Namna gani unaweza ukajinasua na nabii wa uongo? Namna gani unaweza kujinasua na nabii wa uongo? Namba moja, kuupima unabii wake kwa neno la Mungu. Kuupima unabii wake kwa neno la Mungu. Kila unabii lazima uupime kwa maandiko matakatifu. Unakubaliana na maandiko matakatifu. Soma Wathesalonike wa kwanza 5:20-26. Sema neno la Mungu lenye pumzi yake lafaa kuwaonya watu makosa yao. Kwa unabii unaopingana na neno la Mungu achana nao. Huo ni wa kishetani. Namna ya kutambua unabii wa Mungu. Nabii wa kweli humtukuza Kristo. Kama unabii unakulengesha katika kumtegemea nabii huyo kwa kila kitu unachokifanya, huo sio unabii wa Mungu. Lazima huo unakupeleka kwenye kiini cha nguvu ya Kristo. Yaani umtegemee Mungu zaidi, umuishie Mungu zaidi. Huo ndio unabii wa kweli. Maana unatakiwa kujiepusha kumtegemea nabii kuliko Mungu. Kuna watu leo wanamtegemea nabii kuliko Mungu. Nabii lazima atambulikane kwa matunda yake. Mathayo 7:16, mtawatambua kwa matunda yao. Lakini lazima pia ujifunze namna ya kufuatilia ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ukisoma katika Wakolosai 3:15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Na amani ya Kristo. Yaani unabii wowote naokupa mimi, lazima kama wewe una Roho Mtakatifu unapata amani fulani, amani ya Kristo. Kwa lazima ujue namna ya kuitumia hiyo amani ya Kristo. Maana pia kuna upande mwingine unaambiwa ukweli unachukia. Na Biblia inasema kwa sababu watu wamekataa kuifata kweli, nimeiachia nguvu ya uovu ili wakahukumiwe vizuri. Kwa kuna hatari hizo mbili. Upande mmoja kwamba mtu anaweza kukuambia kweli ukachukia, ukamchukia, ukafunga hata ukurasa wake, uka unfollow hata Facebook yake kwa sababu amekugusa. Ukienda njia hiyo utaangukia kwenye neno ambalo Mungu alilisema, kwa sababu wameikataa kweli, ninawaelekeza waifate uongo ili wapotee vizuri. Na ndicho kilichotokea duniani sasa hivi. Hawa manabii wa uongo hawa wameachiliwa ili wale ambao hawaipendi kweli, wanaotaka tu kupata vitu kwa Mungu lakini hawamtaki Mungu kwenye maisha yao. Leo hii utawakuta watu ni malaya, lakini wapo makanisani wamejaa, wapo kwenye maombi, wanatafuta watabiriwe. Bwana ameiachia hiyo nguvu ya uovu na inatamba duniani, inabeba kundi kubwa la watu, lakini maisha yao hayabadiliki. Kama ni muongo, muongo vile vile. Kama ni mwizi, ni mwizi vile vile. Kama ni mzinzi, ni mzinzi vile vile. Nguvu ya Mungu mahali inapofanya kazi, ikiingia kwenye maisha yako, uovu unasambaratika, uovu unaondoka. Leo hii kuna watu wamefuata manabii, ndoa zao zimeharibika, familia zao zimesambaratika, hakuna kinachojengeka. Wanajiuliza, huu ni unabii wa Mungu au ni nini? Kwa lazima uangalie, kwa sababu hizo nguvu zina operate. Mungu ameachilia nguvu ya uovu kwa wale wasioipenda kweli, lakini pia kuna nguvu ya kweli ambayo inaweza kubadilisha maisha yako, ambayo inaweza kukutoa kwenye utumwa. Ipo, ina operate.
Usikae kwenye mateso. Kuna nguvu ya Mungu ambayo ikiingia kwenye maisha yako, mizimu haiwezi kukufuatilia, laana haziwezi kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitakachosimama mbele yako. Ipo hiyo nguvu hiyo.